Umeshamaliza chuo. Kwa hiyo sasa hivi kinachotakiwa ni kupambania upate kazi yako ili baadaye ikawasaidia hata watu wenzako. Sababu mimi mnavyoona mpaka nimefika umri huu, hizi mali zote tunazoziona hapa ni juhudi zako. Dada, mimi mwenyewe ningelemaa kama mnavyolemaa nyinyi au mtakavyolemaa nyinyi, nadhani msingekuwa mnaishi maisha kama mnaishi. Kwa sababu wewe ndio mwanaume. Baada ya mimi unayofuata ni wewe. Kwa hiyo lazima ufanye kazi kwa nguvu ili uwasaidie hawa dada zako. Utakapoondoka usiwanyanyase kwa kipato chochote ulichopata kazini. Umeelewa? Nimekuelewa. Na wewe Tifa umeshakuwa tayari. Kama umeshakuwa, nataka na upate mji wako, labda na upate watoto wako. Umeshakuwa naye kwa sababu ni wa kike na unahitaji kupata familia yako. Kwa hiyo ukipata mchumba leo, kesho usichague wachumba. Wewe maskini, tajiri, akija ukizika naye tuletee barua na upate mji wako ili na utengeneze maisha yako baadaye.
Sawa baba, nimekuelewa.
Umeelewa mwanangu?
Sawa baba.
Kwa hiyo mimi jambo langu la kuachia leo ni hilo. Mkalifanyie kazi.
Sawa baba, tunashukuru.
Basi baba, nimekuelewa sana.
Kijiwe gani kinakosa hata mia sigara namna hii?
Mwanangu ndio hivyo, hali ngumu.
Sasa kuna haja gani kuishi bongo bongo?
Ndio atakao pambane. Wewe pambana mtoto wa kiume bwana.
Basi bora mtu upige mbizi tu ibuke kwa madiba.
Ah. Oya baba vipi? Watu kuelewi mwanangu.
Unajua vipi naambia wana? Toka mwanzo nyinyi mnatilika miseleni mwangu niko na amani. Shaelewa. Soka nilikuwa siwasikia au sio? Yaani kwa na amani wewe mnatilika mnaongea hivi na wasikiliza. Ila vipi? Sema vipi wanangu? Jeshi nateketea. Na jeshi mimi naangamia. Mwanangu mimi kuna jambo au sio? Na jambo lapo nyinyi majeshi. Mwanangu brigadia wenu au sio kamanda wenu? Nateketea mwanangu. Yaani mimi naangamia, mapenzi yananiteketeza.
Ah, babu, sasa stori za mapenzi unataka kijiweni rafiki yangu.
Sema nini wanangu? Wewe jeshi langu au sio bwana? Mimi nina wazo. Na wazo wangu mie. Kwani tusimteke mdogo wake?
Ah. Kumbe naye huyo ana pisi moja moja, umeona?
Yaani kwambie kitu. Ah. Yaani katika siku huyu kaongea vitu. Unajua siku tunamuonaga wapi tunamuona boya boya tu unajua ile. Yaani simzingatii fresh namuona kama boya boya kumbe mwanangu that time point ya maana mwanangu.
Leo kaongea point ile.
Ushaelewa? Labda leo niambie kitu kimoja hivi. Katika mahakama kisera. Yaani ili hapa lifaje? Limekwisha. Yaani limekwisha bado utekelezaji. Si unajua nao?
Baridi.
Sema vipi? Niachie ndege yetu kwanza nikapumzike. Kama kitu kinanuma kishenzi.
Haina neno.
Hapo kizingatia maskani yetu mikaa kinyonge leo. Baadaye sana kwa sababu kiyo yenyewe leo kimetulia namna atakufuata moshi ufuki. Yaani kwa hivyo, si unajua?
Ah, wangu nyama.
Unajua leo kijiwe kimechacha leo.
Kwa hivyo.
Ila zingatia mwanangu.
Baridi wanangu hilo kimeisha kisela.
Baridi. Ah, mwanangu kakwama hiyo.
Eh, hapo ndio ujue mapenzi ni kitu chengine.
Ah. Hali mbaya.
Sasa baba, kiukweli mimi nafurahia maisha haya tunayoishi.
Ndio. Sawa sawa.
Kweli maisha mazuri mazuri kabisa. Mimi na furaha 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 sana kuwa na baba kama wewe.
Hata mimi na furaha kuwa na mtoto kama wewe.
Kweli baba?
Kabisa.
Aisee, nashukuru sana. Nafurahi sana.
Sawa.
Ila baba, mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Unaonaje unipeleke chuo?
Peleke chuo. Sawa, haina shida. Ila sasa chuo gani? Maana kuna vyuo vya aina nyingi.
Sawa baba, mimi natamani niwe engineer. Engineer either wa magari. Sawa. Yaani natamani niwe mtu maarufu kama wewe baba.
Okay.
Unajua baba, hapa katika mji huu wewe ni maarufu maarufu sana baba kupitiliza kiasi.
Sawa sawa. Basi ni jambo jema. Ni jambo jema kutaka kwenda chuo, lakini kwa muda huu naomba tu unipe muda kidogo fikirie ni chuo gani kinakufaa ili nikupeleke. Lakini sasa na mimi nilikuwa na jambo langu kwa sababu nimeshakwambia nimekuta na mimi na jambo langu nataka nikwambie wewe au nikushirikishe mwanangu.
Sawa baba, nitafurahi endapo kunishirikisha.
Ndiyo, kabla sijamuoa mama yako nishawahi kuwa na mke.
Shakuwa baba.
Nishakuwa na mwanamke.
Yuko wapi mama yetu baba?
Yupo na vile vile kuna na ndugu yenu.
Unamaanisha tuna ndugu ambao ni mkubwa wetu sisi?
Yupo. Na ndio hivyo kama nilivyosema kwamba hata wewe mwenyewe ulikuwa unasema kwamba umejifikiria kwenda chuo, kwamba ulikaa chini ukafikiria mpaka leo ukaamua kufanyaje? Kunishirikisha mimi. Na mimi nimeona leo sasa nikushirikishe mwanangu kwamba huko nyuma nilishakuwa na nani? Na mwanamke.
Yuko wapi naye sasa faza hivi? Sasa unajua kuna kitu kizuri ambacho mimi yaani
Wakati ukifika sasa nitakwambia, na vile vile nitajitahidi hiyo siku ikifika niwakutanishe pamoja ili mfahamiane vizuri.
wow. Nitafurahi sana baba, nitafurahi sana.
Hivyo vyombo hivi kweli vimetakata kweli?
Nilijua tu wewe bila kuongea wewe.
Wewe nenda kaviweke tu kabatini huko.
Leo vimetakata tu vyombo. Sio vyombo mama.
Haya sawa, wewe nenda kaviweke.
Vimetakata tu vyombo.
Wewe nenda kavipange sawa kama vishatakata.
Mama, mimi nilikuwa naomba nitoke.
Unaenda wapi?
Naenda kutembea.
Haya wewe nenda lakini usichelewe.
Ushaanza mimi mkubwa tayari.
Hamna, nimeanza nini bwana? Wewe nenda.
Uletee zawadi?
Sawa.
Haya mama.
Ah, sasa hivi.
Sawa. Sawa.
Ah, naona mmependeza leo, mna mtoko ni?
Tunatoka mara moja.
Aha. Sasa kuna jambo moja nataka niulize. Muda mrefu nilikuwa hapa nyumbani Latifa sijamuona.
Na Tifa? Eti Tifa kaenda?
Tifa alitoka mara moja aliniaga, lakini amesema atachelewa kurudi, atarudi muda sio mrefu.
Ah, sawa wazazi wangu, mimi nimewaelewa kwa hilo.
Haya, sasa sisi tunatoka wote.
Hamna tatizo.
Haya, baadaye.
Haya.
We njia panda, njia panda kuu. Mimi leo hapa nimekuja na mazumuni, yaani kuivunja hii nazi humu kwenye nazi, na kuvunja we nazi, na mvunja moyo wa mzee pia na mkewe, wote wote wateketee.
Vipi, mbona mkoa? Vipi?
Sijalizika naye. Mimi ninachotaka shoga yangu ni tuamalize wote wale na wote tuamalize. Upo dada? Nimechoka mambo ulionifanyia mimi sijalizika nayo.
Nakwambiaje? Tumeshaanza na wale pia watafata.
Kweli shoga yangu.
Mimi si unaniamini?
Nakuamini shoga yangu, mimi nakuamini.
Endelea kuniamini hivyo hivyo.
Kibanda si umekiona hichi? Shoga yangu mimi ile mali nimechuma naye mimi shoga yangu nimepata tabu, nalala na njaa.
Nikiona we
Nalala kibanda kama hichi, wao wanalala kwenye jumba zuri kama lile. Mimi nilopata tabu mimi na mume wangu. Nimechuma naye. Alafu leo wananifanyia shoga yangu, yani we roho inaniuma. Si unaniona shoga yako mimi napata tabu.
na kuona unavyoteseka,
Nalala kwenye banda kama hili. Hebu tizama milango yote imekufa.
usijali. Wewe endelea kuniamini mimi hivyo hivyo.
Karibu shoga yangu, eh? Shoga yangu. Hapa sikubali, sikubali. Nitawaonyesha. Hapa mimi mpaka niwasalambatishe wote waishe. Kitendo ulichonifanyia sijali.
Siwezi kusahau kamwe kwa nguzo tulizokuwa tunazitegemea. Inaniuma sana.
Wadogo zangu, hata mimi ni pia kaka yenu mimi, swala linaniumiza sana. Hata mimi mwenyewe nakumbuka baba, namkumbuka mama. Mimi nadhani si wakati wa kuwa na kilio kila siku au kuendelea kuwakumbuka nyinyi. Kikubwa wadogo zangu, tuombee dua tu.
Siwezi. Kila ninavyojitahidi kuvumilia, kila ninavyojitahidi kusahau, nashindwa.
Tifa, Sabina, sawa. Mimi nadhani mimi ni kaka yenu, nitawalea kama wadogo zangu, nitawaangalia, nitawatunza. Kikubwa tuendelee kuombea dua wazee, haina haja ya kuendelea kulia. Nitawapa huduma zote mnazohitaji. Kikubwa naombeni mniamini wadogo zangu, haina haja kuendelea kulia. Sawa.
Shwari, inakuwaje ndugu yangu? Kama kawaida.
Waje.
Fresh ni aje?
Kama kawaida.
Sema mwana vipi? Sema umepotea. Yaani mwanangu tuingia na tumbili au sio katikati.
Da, mwanangu leo nimeamka mabovu kabisa, yani nimetoka Mbichi ninaelekea hapa juu kidogo, lakini kirudi nikakuta mazingira haya ninaongea kabisa yani.
Sema nini? Acha kuda bwana. Wewe kila siku hauna hela.
Hapana, ni kama jinsi nilivyowaambia, leo nimeamka mabovu kabisa yani.
Oya mrembo.
Nini?
Mbona?
Wewe kama unanyolewa.
Oya. Jamani, mbona hiyo mnafanya hivyo kama mshikaji wenu?
Acha tambo.
Basi oya.
Wala sawa sawa sawa.
Basi.
Utakata ulimi.
Mbona hivi mnafanya hivyo ndugu zangu nini?
Oya. Tulia kama unanyolewa mwanangu. Unajua, usiamshe raia. Tulia wewe, utamsha raia wewe bora vipi? Nini sasa? Baridi. Shika tambo vizuri. Haya.
Washosha.
Haya. Ah, ni sure au sio? Usitatabika nyinyi kuna maisha laini.
Basi ndio kwa pamoja soko watu wa Kibati tu mshikaji huyu. Mgumu kishenzi jamaa huyu. Sio jamaa Kibati sana mshikaji. Yaani Kibati kwa kweli yani.
Achia. Achia. Tulia, tulia. Vua, tulia, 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 tulia.
Achia, achia, tulia. Achia. Toka. Toka. Tembea, tembea, jinga.
Sabina.
Sawa.
Marahaba, hujambo? Poleni sana kwa msiba ambao uliotokea.
Asante.
Hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa. Hususan kama mimi, ni msiba umenigusa sana, lakini haina jinsi. Sabina ndugu wangu, mimi kuna kitu nataka nikuulize, lakini usimwambie dada yako Tifa kwamba nimekuuliza.
Amna.
Mimi nilikuwa nataka kujua kipindi cha marehemu baba yako yupo hai, hakuna mtu yoyote pale aliyomleta aje nyumbani pale kufanya fanya vidawa?
Amna, wala sijaiona. Wala mimi sijui mambo hayo.
Usifikirie vibaya kwamba hivi ninavyokuuliza, wala usijisikie vibaya.
Amna.
Niambie ukweli, usinifiche.
Amna.
Pia ndugu yangu.
Mbona vipi wadogo wangu nimemrusha kitambo hapo Desemba hajakuja. Unajua mazingira.
Sema dogo mwanangu anazingua yote basi.
Vuta babu kwanza wewe aloso wa nini masponga. Sasa vipi sijalo mwanangu kama kawaida shika. Unajua? Sasa hivi baadaye ukija ukitimba. Vitu kama kawaida vipi? Nipe habari bwana.
Baridi mwanangu, sasa mtani sina tipa baadaye au?
Kama kawaida ile ile.
Sasa ndo tipe na vitu sasa hapo.
Usiogope mwanangu.
Au sio brigedia?
Fresh. Sana. Sasa mageto.
Basi poa basi, mimi nipo mageto sema kitu njoo nayo au sio?
Basi poa. Fresh, usiogope.
Ah, brigedia.
Ai.
Mwanangu, baba.
Aye, hapa. Mzee kuchezesha?
Eh, babangu.
Baridi.
Brigedia, mwamba.
Kuchezesha? Ai. Tulia mwanangu. Wewe nani? Basi kwa mama. Unatongoza wewe kila mwaka safi tu. Anakutoboa toboa macho. Mimi nalomba nikakutoboa toboa macho.
Kipi kinakuliza? Ni kipi kimekukuta Latifa?
Kaka. Kwa nini mimi?
Tatizo nini? Mbona sikuelewi?
Kaka, nimebakwa.
Umebakwa? Nani kakubaka?
Nimebakwa na muuni.
Muuni gani?
Nyegedia.
Sawa dada. Mimi nitajua jinsi gani ya kufanya. Naomba tuingie ndani.
Nini tatizo?
Sikia kizunguzungu.
Pole, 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 pole. Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakaa njiani dadangu.
Unaweza kwenda peke yako?
Dada, naweza.
Hapana. Hauko sawa kaka. Kwa hiyo unaweza kwenda nyumbani peke yako?
Oh. Sasa dada naweza mimi. Nitafika mwenyewe.
Na hii hali yako?
Ya dadangu, nitafika.
Hapana.
Kweli dadangu.
Hauko sawa kaka.
Niko sawa dada.
Naomba nikusindikize. Hapana. Nyumbani kwani ni wapi? Njia ipi unapitia?
Hapa juu kidogo dadangu.
Naomba nikusindikize.
Hapana.
Habari yako dada? Salama kwema? Kwema. Karibu. Asante. Kaka vipi?
Asante dadangu.
Vipi, mbona uko hivyo?
Dada, sipo vizuri.
Dada, nimemleta mgonjwa. Amepata matatizo, nimemkuta huko njiani nikaona ni vyema nikamfikisha nyumbani. Vipi kakaangu?
Sijisikii vizuri.
Karibu dada. Asante. Nashukuru dadangu. Hamna shida. Pita dadangu, tumbeni.
Hamna dada, usijali.
Naomba ufike nyumbani dada.
Hamna, mimi nimekufikisha hata usijali.
Tufike hata angalau hata kidogo tu.
Asante.
Karibu dada.
Hamna, usijali.
Karibu.
Ila nimekufikisha, kuwa ni tuna amani.
Asante sana dadangu.
Haya dada.
Mungu akujalie.
Amina.
Hodi. Hodi. Ah. Mwenyewe. Salima. Ah, nini bana wewe? Mimi hapa. Ah.
Muha. Asubuhi asubuhi yote hii.
Ah, wewe asubuhi asubuhi nini bana wewe? Ah, vipi?
Poa.
Ah, ehe.
Karibu.
Asante. Mbona kaji kaa huko bana, kaa huko mimi huko bana, kaa huko jificha ficha huko bana wewe. Ndio kufanya mama, nafanya kwanza hivyo.
Sina hela leo. Hata mama yenyewe kwanza, yaani hata kuwasha moto sijawasha.
Ah, yaani wewe Salima, wewe Salima, unajua kubia pesa nyingi Salima wewe.
Najua.
Wewe pesa nyingi wewe. Haya, lini pesa yangu? Wewe unaanza shilingi ngapi kwanza? Tunasema kesho tu, na kesho nikija hapa. Unaanza oh. Salima, Salima, Salima wewe. Kuna Salima hapa, Salima, Salima. Ule 9500.
Sijaliwa kesho najua asubuhi tu.
Yule sijali unacheka tunavaa unapendeza hapo, unakuwa kukipela unakuwa tabu, ungawa kupendeza unang'aa unacheka, tunacheka nini wewe?
Mua wala nini, nimeshakwambia kesho.
Haya, kesho mimi nakuja na tabu. Ila afu nimekumbuka Salima. Jirani yako nani huyu? Nani? Sultaya. Hivi ni watu sana wanapata sasa hivi. Tangu babake na mamake wafariki. Sasa hivi imekuwa ni tabu. Kuna kukonda na kupungua. Huyu kakonda. Huyu kakonda.
Mimi naniuma vile vile.
Sasa ngoja. Ujue neno majirani. Mwangalie yule, ndio majirani yule. Sawa. Mimi naondoka bana, lakini kwenye makini.
Bwana haina shida kesho bwana.
Haya bana. Nimekumbuka. Sio nakuja kesho hapo anza hivi na vile.
Bwana usijali, nimekwambia kesho.
Haya, sio pendeza pendeza tunakuwa na pendeza pendeza toto nakuwa na nini yule.
Haya bwana, bye.
Haya mama.
Haya.
Haya.
Wa uzembe wangu mweupe we wakutibu wagonjwa, uzembe wangu mweupe we wakutibu, wa uzembe wangu mweupe we wakutibu.
Karibuni. Karibuni. Mama pita huko. Njoo kae hapa. Karibuni. Mmefika. Hapa ndo kwa mganga Madela. Msijali, mmefika. Hapa ndo kwa mganga Madela. Karibuni. Karibu mama. Karibu. Karibu kijana. Karibu kijana. Usiogope mama. Hapa ndo kwa mganga Madela. Ndo mmefika hapa. Sawa kijana. Haya, eleza shida yako kijana.
Shida iliyotuleta mganga,
Tumekuja kujua sisi tuna matatizo katika familia yetu.
Kitu gani ambacho kinasababisha matatizo ni kama kila wakati?
Na mmewahi. Mngechelewa kidogo tu, familia yenu yote ingeangamia.
Mganga kivipi?
Maana nyie mnawendwa. Mnawendwa. Mnawendwa na wachawi.
Wachawi? Mganga, naomba tufafanulie vizuri.
Nitakufafanulia wala usijali. Sawa binti, sawa mama. Wachawi hao wanataka kuangamiza kama walivyoangamiza wazazi wenu.
Mganga, unamaanisha kwamba hata wazazi wetu waliuliwa kwa njia za kishirikina?
Ndio, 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 sawa, ndio.
Sasa mganga, naomba utusaidie.
Mnalindwa tena, mna kinga, mna kinga thabiti sana. Mimi siwezi kuwasaidia, maana kinga inatosha. Mna kinga kubwa, maana mnalindwa nyie.
Mbona tukuelewe mganga, tunalindwa na nani?
Na kakatokea sana kukupenda. Na jini katokea kukupenda sana kijana. Ndio maana nalinda familia yenu.
Sasa huyo jini ni nani?
Siku ikifika utakuja kumjua. Hapa siwezi kumtaja. Mimi siwezi kuwasaidia. Yeye ni tiba kubwa.
Inatosha kwa nyie, mnaweza kwenda. Msiangalie nyuma, kijana sawa? Nendeni. Nenda we, nenda na mzalole.
Sabrina! Sabrina!
Wewe kumbe una mambo meusi.
Ado.
Muda wote tunahangaika kugonga, kumbe funguo unayo.
Mambo mengi dadangu, umechoka. Yaani nilikuwa siwezi kama nimetembea na ufunguo.
Fungua basi tuingie ndani.
Sabrina.
Sabina. Vipi? Mbona umelala hapa mdogo wangu? Hebu inuka kwanza.
Kimekuta nini?
Mimi nilikuwa nacheza nje.
Ulikuwa unacheza nje. Kucheza nje ndio kuja kulala hapa, si ndio? Sasa nini?
Mimi sijui.
Hivi laiti kama jamii ingekukuta hapa, ingenichukuliaje mimi? Baada ya wazazi wetu kufariki, ingeonekana kama tunakunyanyapaa katika nyumba hii.
Basi tena kaka.
Sio basi dada, mwangalie mdogo wako huyu. Tena usipoangalia kitu kimoja nikwambie, nitakuchapa viboko sana. Hii nini?
Sasa huwezi kujua kimemkuta nini.
Baada ya kifo cha wazazi wetu, ingeonekana kwamba sisi tunakutaka wewe.
Basi tena kaka.
Hapana, sio basi, imezidi. Aende kucheza nje anasema kwamba anakuja kulala hapa. Jamii itatuchukua kama tunatenga. Wakati mwingine angalia nitakuchapa viboko.
Nayo yani
Macho hiyo.
na usirudie siku nyingine. Kwa nini usingeenda kulala ndani? Siku nyingine nitakuacha upigwe. Sasa wewe ndani kote usilale uje kulala hapa pachafu. Ah.
Yaani sio ushwagi maneno mimi
Kweli. Kiukweli napokuwa na wewe maisha kujiamini kama mimi ndio naishi na wewe. Ni mzuri sana sasa.
Sasa kwani usijiamini? Unanishangaza. Mimi ni mpenzi wako na unajua fika kama nakupenda.
Yeah.
Kwa nini usijiamini? Hivi unajua katika wanaume ambao ni nusu ya maisha yangu ni wewe.
Sikia kitu kimoja. Yaani toka siku tunakutana ukanikuta hali yangu ni mbaya. Siamini kama nimekutana na mtoto mzuri kama wewe ambaye anaweza kanisaidia mimi.
Sultaya, nakupenda na sidhani kama nitakuja kumpenda mwanaume mwingine zaidi yako. Yaani siku nilivyokutana na wewe, acha tuishi hivyo, lakini nakupenda.
I said. Yaani ukicheka tu unanikosha mimi.
Sultaya, huwezi amini hata mimi ndo mwanaume wa maisha. Yaani nakupenda kiasi kwamba si lazima nikwambie.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Na mimi pia nitakulinda kama mboni za macho yangu baby.
Unajua mimi sipendagi, nakwambia kitu namaanisha. Serious. Ila baby, nina zawadi.
Na zawadi? Zawadi gani tena?
Nataka nikupe zawadi nzuri ambayo itakufanya wewe usinisahau hata siku moja na uzidi kuniona wa thamani siku zote.
Zawadi gani tena?
Uko tayari?
Yeah, nipo tayari.
Fumba macho.
Nifumbe macho kabisa.
Okay.
Okay, sawa.
Unaona ili unaniigizia, sitaki uniigizie.
Aya, poa.
Fumba macho.
Poa, nafumba.
Unafumba vizuri.
Oh, jamani nimefumba kweli. Zawadi yangu. Sijajua zawadi gani?
Hii ni zawadi ambayo nikikupa unaweza ukakiona kitu ambacho hakieleweki, hakina thamani.
Aisee, nikajua ni bonge la zawadi, sasa ndo zawadi gani mpenzi wangu?
Sultaya, mpaka nimeamua kukupa hii zawadi, basi ni mwanaume muhimu sana kwenye maisha yangu. Lakini utakapochukua hii zawadi ukatembea nayo na ukaitunza, ndio utajua nini thamani ya hii zawadi. Naomba nikukabidhi zawadi,
Sawa, asante sana.
uitunze, yaani uifanye kama sehemu ya maisha yako, na popote pale utembee nayo.
Basi nipo tayari kuipokea. Asante. Da, kweli yani.
Kiamu. Mimi bana nimechoka kusimama. Twende huko bondeni tukule tukapunge upunge upepo kule.
Kweli baby. Ah, sawa, okay.
Au nataka twende huko juu?
Hapana, hapana, mimi nataka niende sehemu unayoitaka wewe.
Okay, twende basi.
Sawa, okay.
Unajua mimi siku mimi nakuwa siwezi kutembea kunichosha.
Ah, tembea hivyo hivyo. Ah, ali.
Odi. Wenyewe. Tifa umemkuta?
Hayupo mtoto.
Ameenda mbali sana.
Ameenda huko bondeni kwa mashule.
Atachelewa kurudi.
Kasema atachelewa kurudi.
Naomba nisaidie maji ya kunywa.
Nini mtoto wa kike? Msaminishe basi mwanangu. Vipi? Mtoto wa kike haya nini sasa? Ha?
Unataka nini kwani?
Nataka nini tunawe mtoto wa kike? Wewe msaminishe basi mwanangu, hata chochote. Msaminishe. Oa mleno mchezeshe mwanangu. Basi mtoto wa kike.
Tulia bwana, nini bwana wewe?
Eh? Oa. Vipi wewe?
Unataka nini?
Nataka nini? Wewe nataka nini? Nasema nataka nini?
Mbona umekimbia mimi?
Niogopa mimi.
Wani tunakuogopa wewe?
Wewe unaona mambo ndogo wewe? Ni cheki. Yaani mbona ulivyoniona unaanza kutetemeka tetemeka tetemeka tetemeka.
Yaani wametimua mbio.
Hatari, cheki mbavu mwenyewe. Yaani kuja kwangu hujakosea.
Hatari sana.
Kabisa.
Kwa nini maisha yamebadilika kiasi hiki? Nimeikosea nini dunia? Kukabwa mimi, kubakwa na wauni mimi. Pia kinachoniuma zaidi Kuachwa yatima baada ya kifo cha wazazi wetu. Yote haitoshi, pia mauzauza yanaendelea kulazwa. Kwa nini lakini?
Maisha tunayopitia ila inabidi usahau dadangu. Utaendelea hivi mpaka lini? Siwezi mdogo wangu, kila ninapojitahidi kusahau na kila ninapojitahidi kuvumilia nashindwa. Kwa nini kila siku sasa? Kwa nini mimi?
Sema hivyo, utamkufuru Mungu dada.
Kunywa maji.
Siku leo nimeenjoy sana.
Na utazidi kuenjoy kila itwapo leo. Maana nipo special kwa ajili ya kukupa raha mpenzi wangu.
Unasema baby? Kabisa.
Sasa nimpe raha nani kama sio wewe? Na kati mimi ndo nimeumbwa kwa ajili yako. Nimeshushwa ili niwe wako, nikupe raha
Baridi mwanaume wangu. Sasa hiyo unavyosema hivyo unajiona mimi ndio Sultani. Hakuna mwingine zaidi yangu mimi Sultani.
Mimi tu nikwambie mpenzi wangu, sitochoka kukupenda. Nitakupenda kila siku na ujiamini kwamba uko peke yako. Na nataka mimi nikupe raha kila mtu ajue.
Sawa. Asante kwa sababu nafurahi furahi sana.
Lakini bibi, kuna kitu kimoja. Hivi kwa nini binadamu hawapendani? Kuna kitu gani hapa katikati kinafanya wanachukiana bila sababu za msingi?
Mimi naona sababu ni kutokana na binadamu wako busy na mambo yao.
Yaani huwa nakosa majibu ya kujitosheleza. Unataka kuniambia ndio sababu ya kutokupendana?
Baby, tusiongelee sana. Ila pia naomba nikuulize kitu. Mara nyingi sana unaniahidi kunipeleka nyumbani kwenu. Lakini kila ukiahidi muda ukifika unaniweka chini ya mti. Sijui kwa nini hutaki kunipeleka nyumbani kwenu.
Sijui nikwambie kitu gani. Lakini mimi nahisi ni wakati na muda utakapofika basi nitakupeleka nyumbani. Hakuna kipingamizi chochote kinachozuia mimi kukupeleka nyumbani kwetu. Bibi, kuhusu la ndoa shaka. Itakapofika siku na wakati, sasa nitakupeleka na kila mtu atakujua. Mimi hata mimi huwa najishangaa. Sema kama mwanamke mimi kama mwanaume. Lakini anapenda tena kutambulishwa. Na wewe ndio ungetakiwa wa kwanza kunipeleka nyumbani kwenu.
Sijui nikwambieje.
Lakini mimi pia huwa nakosa kujiamini. Yaani kama mimi ni mwanamke, ingetakiwa sasa hivi ushanipeleka nyumbani kwenu, umenitambulisha, najulikana na ndugu zako. Lakini sioni dalili za kunipeleka nyumbani kwenu. Mpaka sometimes najihisi hivi mimi, yani najiona kama hunipendi. Unajua mwanamke yani ukishatambulishwa unajiona kweli unapendwa.
Hicho ulichokisema kiko sawa. Sawa. Kiukweli nakuahidi kitu kimoja. Baada ya masuala yote kukamilika, sawa, basi nitakupeleka nyumbani. Yaani ujione wewe Kila kitu katika nyumba.
Yaani mimi nitafurahi siku hiyo, sidhani nitakuwa nafurahi dogo.
Yeah.
Oya, kaushe. Oya.
Oya.
Nasikia brigadia kufanyaje? Eh? Alafu sina kwamba kitu boya ujue. Mbona kuna katalabi ujue na maboya wenzeje mnanitafuta ujue, si ndio? Oya. Mnani pukutishe leo.
Tulia basi.
Ima kama kisela naisha hapa hapa tu. Mwino hapa mpesa. Wewe mdashi. Mbona uko huko?
Niko huku nasafisha mwanangu chumba toka ule mpangaji alivyohama. Yaani chumba kichafu kaacha.
Kuna mpangaji kapatikana?
Nafanya usafi tu huku maanake ule mpangaji aliohama kaacha uchafu.
Nani mama? Ngoja mama nataka nijue. Ona wenzangu wote uso.